Limeshaondoka. Yaani walikuwa wanaona kama hii leo imeenda.
Leo siku mbaya
Hii imeenda kwa sababu jinsi ya
shwari bana, tunarudi.
Ya soka Tanzania bara.
Ndio.
Is it true? George Ambangile?
ya, lakini hajaishia hapo. Maliza kocha ame break down mchezo vizuri.
Ndio kabisa kabisa, usiguse pale unapopataka.
Break down mchezo vizuri sana. Aliwanyima sana space Yanga katika maeneo ya katikati, maanake kumlazimisha hata Azizi kwenda pembeni ya uwanja, lakini pia walimanage vizuri sana space ambazo ziko nyuma ya safu ya ulinzi wa Yanga, lakini pia walikuwa na ufanisi katika maboksi yote mawili. Ndio maana ya mpira wa miguu, bila kujali kwamba walikuwa na mpira muda mrefu ama hawana mpira muda mrefu, maanake kuwa wafanisi katika maboksi mawili ni nini walichofanya kwenye boksi lao kuzuia na nini walifanya katika boksi la Yanga kwenye kufunga magoli. Na hata takwimu za Anuari hapa zinaonyesha kwamba sio kwamba Azam walitengeneza chansi nyingi, lakini katika chache zilizotengeneza ndio hizo hizo ambazo mipira mingi ya wavuni. Na hiyo ndio tunasema mpira kwa ufanisi. Sometimes huwezi ukakaa na mali muda mrefu, lakini katika muda ambao una mali muda mfupi, onyesha ufanisi wako, nini ambacho unaweza ukafanya katika maboksi yote mawili. Kwa hiyo credit kubwa sana kwa jinsi walivyoicheza ile game.
Ile game. Sawa, tuna na Gamondi na mwamuzi alivyoona alikuwepo pale nini, lakini hali ikawa vile. Yote kwa yote malalamiko yake yamejielekeza hapo, ameanzia hapo, lakini yote kwa yote pia bwana Gamondi tukwambie, haikuwa siku nzuri pia kazini kwako, manake pia kina Pacome Chali
Charlie, amezungumzia pia Pacome.
lakini pia ratiba pia ameizungumza huko mbele jinsi ilivyokuwa iko tight hapo.
Ilikuwa tight.
Unaona bwana, kuelekea pia mechi za kimataifa mbele huko alizungumza, lakini tumemkatisha maana amezungumza mengi sana coach Gamondi, lakini tosha kusema Young Africans wamekuwa
Maamuzi uwanjani.
sawa. Sasa yapo maoni mbalimbali pia ya wasikilizaji wetu wametuandikia hapa, na mimi mkiniruhusu niyapitie pia na wao waliotusikiliza kabla tujaondoka katika taarifa hiyo na kuangalia matokeo ya mechi nyingine.
Yeah, pita nayo, pita nayo. Na hatujamsikia Faisal Salum.
Faisal pia alafu tutamsikia mwenyewe anasemaje na jinsi pia alivyo waomba radhi waajiri wake wa zamani.
Pita na hizo message alafu tutamsikia Fei. Yes, yeye mwenyewe hasa. Radhi.
Na bana, taarifa za majeruhi, tunawaombea wapone haraka, ameandika huyu Mr. Vebs wa Mtoni kwa Azizi Ali, ambaye anasema ninachokiona pia kwenye mchezo wa jana, kocha wa Yanga Gamondi alikuwa anacheza game mbili tofauti kwa wakati mmoja. Alikuwa anacheza na Azam, ila wakati huo huo alikuwa anacheza na Mamelodi kimbinu kichwani mwake. Angalia.